Viongozi tunapowachagua tunakuwa tumechagua watu wa kututumikia, hatukuchagua miungu wa kuwapigia makofi. Leo kila siku Watanzania wanatekwa, kila siku Watanzania wanakufa. Alafu juzi nimemsikia Mama Samia akisema, mimi jamani, wakiwauliza huko, mkiwasikia wanasema, waambieni mimi sijawahi kuua mtu. Yeye ndio amiri jeshi mkuu, na sifa zote wanazompa, kila kitu kafanya yeye, hata waliotekwa na kuuawa wote amefanya yeye. Nina ujasiri wa kusema hivi kwa sababu kama wewe ni amiri jeshi mkuu, Watanzania wanauawa, Watanzania wanapotea, Watanzania ni masikini, Watanzania wana njaa, na umekubali kusifiwa na kila mmoja kwamba kila kitu unafanya wewe, hata wanaouawa umefanya wewe. Utakatalia wapi kama wewe ndio amiri jeshi mkuu? Tuache kusifia sifia sifa za kijinga. Yeye mwenyewe pia anapenda sifa za kijinga. Alafu yakija mambo ambayo ni magumu anakataa, mimi sihusiki. Kama ni kuua basi labda niliua sisimizi. Yoyote aliyeuawa kwenye utawala wako, mikono yako haiwezi kuepuka vifo vya Watanzania. Ndugu zangu Watanzania, na ninasema hivi kwa sababu wakati wa utawala wa awamu ya 5 tuliona namna ambavyo madhila ya Watanzania waliopigwa, waliopotea, walionyang'anywa mali zao. Mama Samia alikuwa ni nani wakati huo? Alikuwa nani? Au mnaogopa kutekwa? Mbona hamjibu? Alikuwa makamu wa rais. Leo utamtenga vipi Mama Samia na Magufuli? Au kwa sababu alikuja akasema analeta hizo 4R? Hizo 4R zenyewe wala sijafanya kazi. Ni yule yule tu. Ni sawa na panya. Si unajua panya akitaka kung'ata, anang'ata kidogo, usisikie maumivu. Ndicho ambacho anafanya nani? Huyo Mama Samia wetu.
Huyu mama amezungumza ukweli, ukweli ambao unaweza kumweka kwenye matatizo, kwa sababu hao wanaowaambia ni watu ambao hawahitaji kabisa kuusikia huo ukweli. By the way, pointi zake nimezielewa kwa kile alichokizungumza, hususani kwa kutaja baadhi ya mifano ambayo ni mifano hai, kama hilo swala la kuhusu kwamba kwenye awamu iliyopita Daktari Samia yeye alikuwa ni nani? Tujiulize hilo swali, na wengi tunapata jibu kwamba alikuwa makamu wa rais. Sasa kile kilichokuwa kinatokea, je, alikuwa hakifahamu? Kwa nini sasa hivi akikane? Na pindipo anapotajwa ama kuambiwa kwamba kila jambo zuri katenda yeye, vipi haya mengine, je, pia katenda yeye? So huyu mama akazungumza ukweli, hatukatai, ni ukweli mzuri sana ambao watu wengi wamemsifia kwa kile alichokizungumza, hususan kwa ujasiri. Raundi hii bwana, wananchi wameamua na watu hawataki kabisa sifa za kijinga. Tunaungana na huyu mama au hatuungani naye? Kipi kimekushangaza na nini maoni yako? Drop comment hapo chini, utakometisha kinoma noma. Subscribe, like, comment na kushare. Bye bye.
Yeye mwenyewe pia anapenda sifa za kijinga. Alafu yakija mambo ambayo ni magumu anakataa, mimi sihusiki. Kama ni kuua basi labda niliua sisimizi. Yoyote aliyeuawa kwenye utawala wako, mikono yako haiwezi kuepuka vifo vya Watanzania. Ndugu zangu Watanzania, na ninasema hivi kwa sababu wakati wa utawala wa awamu ya 5 tuliona namna ambavyo madhila ya Watanzania waliopigwa, waliopotea, walionyang'anywa mali zao. Mama Samia alikuwa ni nani wakati huo? Alikuwa nani? Au mnaogopa kutekwa? Mbona hamjibu? Alikuwa makamu wa rais. Leo utamtenga vipi Mama Samia na Magufuli? Au kwa sababu alikuja akasema analeta hizo 4R? Hizo 4R zenyewe wala sijafanya kazi. Ni yule yule tu. Ni sawa na panya. Si unajua panya akitaka kung'ata, anang'ata kidogo, usisikie maumivu. Ndicho ambacho anafanya nani? Huyo Mama Samia wetu.